Azam TV washikaji zangu, na tuwakumbushe pia washikaji zetu ambao mpo maskani, mpo zenu wapi, sijui Mtwara, kama upo zako Moshi, Arusha, Nairobi, Musoma, Tanga, Mwanza, Kampala, niwaambia kwamba wote washikaji zangu tunashuhudia kombe la dunia tukiwa maskani na Azam TV, kwa sababu game zote 104 tutazishuhudia pale kwenye picha angavu kabisa. Wakati huo ukiwa unasherehekea maskani kwa kombe la dunia, pia unakuwa unapita pita kucheck sinema zetu nini, unaangalia Azam 1 nini, una relax, una enjoy
Oh yeah.
Ndio.
kinyamwezi kabisa na Azam TV. Time ya off end hii hapa washikaji zangu, na niwakumbushe pia ukilipia 28,000 unapandishwa kwenye kifurushi cha juu zaidi, which is offer hii mliitaka na imepewa kipaumbele tena raundi hii, kamchongo kako vile vile.
Yes.
Ukilipia 28 basi unapandishwa kwenye kifurushi cha juu zaidi.
Wanakupandisha cha juu zaidi.
So lipia mapema ili ufurahie kama vile ambavyo sisi wenzako tunafurahia. Time ya off end hii hapa washikaji zangu, inabidi tupige mastori na watu hapa na Soggy Doggy pia inabidi tumsikie
Soggy Doggy alifanya mahojiano na Grayson Gideon pale madini.com.
Mkubwa wa kazi.
juzi
Ndio.
Juzi. I know you know. Ushanifahamu. Grayson alimuuliza Soggy Doggy.
kuhusu chakatuchaka vitu kaa hizo.
Na akawa anamwambia kwamba Chakatuchaka inalipa sana. Soggy Doggy akamjibu Grayson kwamba Chakatuchaka inamlipa sana Nay wa Mitego kuliko hata pesa anazozipata Diamond Platnumz kupitia digital platform zake, kama mtakuwa mliona.
Alisema kuliko msanii yoyote Tanzania ukimweka na Bwana Nasibu wote.
Tanzania. Sio tunaelewana?
Yaani Palimaster naye anakaga mix YouTube naye aingize hela hiyo.
Aingizi pesa ndefu.
Atoboi.
Sasa nataka msikie kile ambacho alikuwa amezungumza na Grayson kwenye madini.com, Soggy Doggy Hunt. Afu I mean Soggy Doggy, afu mimi nakuja kuambia kingine.
Lakini shows unajua zinafanyika, watu wanasahau, watu wanakumbuka tu zile show kubwa ambazo zilikuwa zinafanyika, siku hizi hazifanyiki.
Okay.
Mimi na list ya wasanii, Stamina kaingia leo hii kutoka Arusha, ratiba yake tena Ijumaa anaondoka anaenda mkoa mwingine, yaani weekend zote hayuko hapo. Kuna watu kama Mabantu hadi nimesahau lini waliondokaga Dar. Na hiyo Mitego amesema atarudi mwisho wa mwaka. Yeye anafanya show na anakusanya kijiji chake na hela anapata.
Inawezekana hatuna hizo data.
Na huenda hela anayoipata kuna msanii yeyote haipati huko kwenye digital platform. Yaani weka hadi Diamond. Yes, kwa sababu naye yeye alishachagua upande wake. Naye huwezi kumsikia sikia amepigwa kwenye redio wala kuonekana kwenye TV, lakini ukienda Ndichi, si umeenda Busega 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 Busega. Naye show yake.
Ala.
Sisi umemsikiza vizuri eh? Sasa mnataka kufahamu alichokisema Head of Digital Platforms wa record label ya WCB Wasafi. Aliweka kwenye Insta story yake na akaandika Kim Kiando, aliandika tusipende kuzungumza vitu tu kisa tunapata nafasi ya kuongea.
Nani Kim Kiando? Okay.
Diamond ni kitu kikubwa sana kwenye huu ukanda. Mtawatesa wasanii wenu kuendelea kumfananisha naye. Pesa anayoingiza Diamond kwenye digital kwa mwezi hakuna msanii yoyote wa kufikia hata nusu yake. Alafu akaandika wako Mtifu Kim Kiando, Head of Digital Platforms WCB Wasafi. Hii ni record label. Sasa mimi nikasema kwenye off air leo nipige story na mkubwa Soggy. Shanifahamu eh? Nataka nipige story na Soggy. Soggy inabidi aniambie. Ushanifahamu, nataka niambie ameona alichokiandika Kim Kiando, Head of Digital Platforms wa Wasafi Classic Record Label. Kama hajaona ndo hiki ambacho nimemsimulia sasa hivi. Ana kipi cha kusema?
Kwanza hiyo comment yake sijaiona. Kingine ni kwamba Kim Kiando yeye ana namba yangu, angeweza kunicheki mimi, nadhani ningeweza kumuelewesha, angeweza kuangalia ile interview yote angenielewa. Ile imekuwa mimi ni msukumo kwa wasanii kuliko kujichimbia ndani, tegemea hela za digital, watoke wafanye show, wawafikie watu wengine ambao kuna sehemu kwa wanaweza wasimuone msanii yeyote hadi mwaka mzima unapita, lakini wana hela zao wanataka kulipa viingilio. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration ya kufanya wasanii wasidharau hizi show. Mfano wa Diamond, Diamond ni msanii kama wasanii wengine. Hata kuna wasanii walikuwa ni namba moja, baadaye akaja yeye. Kwa hiyo kesho pia anaweza siwe namba moja. Diamond sio Mungu kwamba usilitaje bure jina la Mungu wako. Diamond anatajwa kama wanavyotajwa wasanii wengine. Kwa hiyo kama ana maana anaweza kabishana na mimi, kwa sababu mimi pia sijui kwenye digital Diamond anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi, kama ambavyo yeye pia hajui Nay wa Mitego anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi hizi show za Chaka tu Chaka. Chaka tu Chaka iko hivi, mtu anaweza akafanya show Jumatatu mpaka Jumatatu, yaani Jumatatu ana show, Jumanne ana show, Jumatano ana show, mpaka Jumapili ana show. Kama kila siku huyu mtu atalipwa milioni 2 kwa siku 7 ni shilingi ngapi? Hiyo nimetolea mfano wa wiki moja tu. Mimi nimewahi kufanya Chaka tu Chaka miaka yetu na hela zilikuwa sio nyingi kiasi cha leo. So Msanii kama Nay wa Mitego sitarajia ataenda sehemu kuimba kwa 100,000. Na nimetoa mfano tu wa Nay wa Mitego. Kuna watu kama kina Bestinaso, kuna mabantu wanafanya chaka tu chaka. Kwa hiyo mtu asifikirie yeye upande anaojua yeye, lakini je, anajua ameshakaa chini na Nay akamwambia, na Nay akamwambia ukweli, anaingiza shilingi ngapi hizi chaka tu chaka? Na chaka tu chaka, my brother, sio mara moja kwa wiki, ni show za Jumatatu mpaka Jumatatu, yani kila siku watu wanafanya. So kwa wiki huyu mtu anaingiza shilingi ngapi? Kwa mwezi huyu mtu atakuwa ameingiza shilingi ngapi? Maana hapo pia nimetoa mfano, unaona labda kugusa Diamond yaka na nini. Kuna wasanii, msanii akitoa wimbo wake anakuomba nenda YouTube angalia, lakini mwisho wa siku aingize kitu. Ile huyu chaka tu chaka na wakili akifanya anaingiza kitu. So mimi ilikuwa ni kuwapa inspiration wasanii kutodharau hizi show za chaka tu chaka, kwa sababu kuna wengine zimebadilisha kabisa maisha yao. Mara ya mwisho lini kumuona Nay anaimba kwenye jukwaa kubwa ama show ambao anafanya wasanii wengine? Yeye ameamua upande wake na huo upande wake unamlipa. Kwanza unamsogeza karibu na mashabiki ambao wasanii wengine hawawezi kuwapata, kwa sababu huwezi kumtaka Diamond akafanya chaka tu chaka, haiwezekani. Au Alikiba au Harmonize akaenda kufanya chaka tu chaka, wenyewe wameshajibrandi tofauti.
Nilipokaa kwenye mstari namtaka uni manager.
Ana kitu, atafika mbali.
Atafika mbali.
Bana, noma sana shikaji zangu. Sasa mmemsikia vizuri Soggy Doggy alichosema.
Sikumalizana na Sogi.
Soggy Doggy anasema kwamba Diamond sio Mungu, kwamba yeye eti asitajwe, yeye ni msanii kama wasanii wengine. Kuna wasanii ambao walikuwa namba moja na afu wakashuka akaja yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe hawezi kuwa namba moja milele, atadondoka vile vile. Sasa kwa heshima naomba hii sauti tuirudie tena ili tunaporudi tena kuzungumza na Soggy tujue tunaanzia wapo.
Lakini asante.
Msikilize kwa makini Soggy Doggy.
Haya.
Usiwe na pressure.
Kwa heshima
Sawa.
Akili
tunamrudisha Sogi.
Hakuna shida.
itulie. Akili itulie.
Tumekuelewa.
Msikilize kwa makini Soggy Doggy.
Haya.
Usimsikize kishabiki.
Okay.
Msikize kama mdau wa sanaa.
Mbona kishabiki?
Huyu
Kwanza hiyo comment yake sijaiona. Kingine ni kwamba King Kiando yeye ana namba yangu, angeweza kunicheki mimi, nadhani ningeweza kumuelewesha, angeweza kuangalia ile interview yote angenielewa. Ile imekuwa mimi ni msukumo kwa wasanii kuliko kujichimbia ndani, tegemea hela za digital, watoke wafanye show, wawafikie watu wengine ambao kuna sehemu kwa wanaweza wasimuone msanii yoyote hadi mwaka mzima unapita, lakini wana hela zao wanataka kulipa viingilio. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration ya kufanya wasanii wasidharau hizi show. Mfano wa Diamond, Diamond ni msanii kama wasanii wengine. Hata kuna wasanii walikuwa ni namba moja, baadaye akaja yeye. Kwa hiyo kesho pia anaweza siwe namba moja. Diamond sio Mungu kwamba usilitaje bure jina la Mungu wako. Diamond anatajwa kama wanavyotajwa wasanii wengine. Kwa hiyo kama ana maana anaweza kabishana na mimi, kwa sababu mimi pia sijui kwenye digital Diamond anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi, kama ambavyo yeye pia hajui Nay wa Mitego anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi hizi show za chaka tu chaka. Chaka tu chaka iko hivi, mtu anaweza akafanya show Jumatatu mpaka Jumatatu, yani Jumatatu ana show, Jumanne ana show, Jumatano ana show, mpaka Jumapili ana show. Kama kila siku huyu mtu atalipwa milioni 2 kwa siku 7 ni shilingi ngapi? Hiyo nimetolea mfano wa wiki moja tu. Mimi nimewahi kufanya chaka tu chaka miaka yetu, na hela zilikuwa sio nyingi kiasi cha leo. So msanii kama Nay wa Mitego sitarajia ataenda sehemu kuimba kwa 100,000. Na nimetoa mfano tu wa Nay wa Mitego. Kuna watu kama kina Bestinaso, kuna mabantu wanafanya chaka tu chaka. Kwa hiyo mtu asifikirie yeye upande anaojua yeye, lakini je, anajua ameshakaa chini na Nay akamwambia, na Nay akamwambia ukweli, anaingiza shilingi ngapi hizi chaka tu chaka? Na chaka tu chaka, my brother, sio mara moja kwa wiki, ni show za Jumatatu mpaka Jumatatu, yani kila siku watu wanafanya. So kwa wiki huyu mtu anaingiza shilingi ngapi? Kwa mwezi huyu mtu atakuwa ameingiza shilingi ngapi? Maana hapo pia nimetoa mfano, unaona labda kugusa Diamond yaka na nini. Kuna wasanii, msanii akitoa wimbo wake anakuomba nenda YouTube angalia, lakini mwisho wa siku aingize kitu. Ile huyu chaka tu chaka na wakili akifanya anaingiza kitu. So mimi ilikuwa ni kuwapa inspiration wasanii kutodharau hizi show za chaka tu chaka, kwa sababu kuna wengine zimebadilisha kabisa maisha yao. Mara ya mwisho lini kumuona Nay anaimba kwenye jukwaa kubwa ama show ambao anafanya wasanii wengine? Yeye ameamua upande wake na huo upande wake unamlipa. Kwanza unamsogeza karibu na mashabiki ambao wasanii wengine hawawezi kuwapata, kwa sababu huwezi kumtaka Diamond akafanya chaka tu chaka, haiwezekani. Au Alikiba au Harmonize akaenda kufanya chaka tu chaka, wenyewe wameshajibrandi tofauti.
Radio gani? East Africa, pindi gani? Planet Bongo.
Planet Bongo.
Oya, hiyo punchline kwamba Diamond sio Mungu, kwamba ukimtaja lazima yani kuna namna hivi ulipie.
Kuna maneno kwenye vitabu vya dini vinasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Haipo sawa. Najua, nalijua.
Kwa Diamond hajafikia hizo level. Lakini ukimsikiza vizuri ni anasema hivi, lengo lake lilikuwa ni kutoa inspiration tu kwa vijana. Wasikae wakabweteka, wajitengenezee hizi shows.
Na amesema kwamba kama ambavyo Kim Kiando hajui Nay wa Mitego anaingiza shilingi ngapi kwenye chakato chaka, ndivyo ambavyo yeye pia hajui Bwana Nasibu anaingiza shilingi ngapi kwenye digital platform.
Kwenye digital. Oh yeah.
Kwa hiyo asijudge Ilibidi ampigie wazungumze.
Au tukae chini tuongee na Nay aje akwambie ukweli.
Tujue bwana Nay by the way, amesema kuna watu wanafanya show milioni 2 kwa siku, show moja
Kwa siku.
Yeah.
ambayo anafanya Jumatatu hadi Jumatatu, which is ukifanya milioni 2 kwa wiki inakuja milioni 14.
Jumatatu mpaka Jumatatu.
Maana yake milioni 2 kwa siku 7 za wiki, milioni 14.
Oh yeah.
Milioni 14 ukizidisha labda kwa mwezi mzima, jamaa afanye show kila siku, anaingiza kama milioni 56. Akipiga show zake hizo miezi 6 back to back, maana yake anakuwa kama na milioni 336.
Kwa miezi 6.
Ehe.
Kwa mwaka inakuwa ina double, inakuwa ni milioni 600,
Kwa mwaka inakuwa milioni 672. Tuseme milioni 72 kwa ajili ya usafiri na vitu kama hizo, kwa anakuwa na milioni 600.
672.
Tutoe 100 nyingine kwa kurudisha kwa ndugu jamaa na marafiki.
Yeah.
Kwa mwaka anakuwa na milioni 500.
Milioni 500.
Mimi ngojeni niongeze kitu.
Which is haiwezekani.
Ngojeni mimi niongeze kitu.
Which is haiwezekani.
Ngojeni mimi niongeze kitu kabla sijakubali au sijakataa. Nay show zake anazozifanya sasa hivi sio za kulipwa, ni za kuandaa mwenyewe. Chakato za Nay.
Oh.
Sio za kulipwa, ni za kuandaa mwenyewe. Na nakumbuka inawezekana ikawa ni zaidi ya ambavyo inavyozungumzwa.
Kwa zinaweza kuwa zinamlipa zaidi ama zinamlipa kidogo? Hiyo milioni 2. Okay.
Kwa sababu Nay ambaye mimi nakumbuka chakachaka zake kipindi kile, miaka kama 10 hivi 9 nyuma, alikuwa anaokota mpaka milioni 7 baada ya kugawagawa vitu vingine vile viwanja, kwa sababu anachokifanya mwana True Boy akishafunga sehemu anazungushia mabati, anaweka walinzi, anafunga mziki na stage kinaumana hapo katikati.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu kuna maeneo Nay anafika hayana kabisa hata kumbi za starehe, ni wanalazimisha kufanya tukio. Hilo ndio eneo kuna wanangu wameshavuna zao mpunga, wameshavuna zao mahindi, washavuna zao vitunguu. Nay anampaka ratiba za watu wanavyovuna mazao nchi hii. Yaani Nay anajua sasa hivi Kigoma wamevuna mahindi, anaibuka kwenda kuchukua hela yake.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna Nay anawezekana akawa yuko nusu ya hiyo pesa inayozungumzwa kwa mwaka, kama sio 600, 300 tu 400 hapo. Kuna uwezekano Nay anatoboa.
Okay.
Kwa sababu ana ratiba kabisa, yani kwamba sasa hivi ninapozungumza na yeye Wakuria wanatoa ng'ombe, ng'ombe zinatoka, anakimbia na wai show.
Sema yeye kama alivyosema Soggy, ilikuwa ni kama kutoa inspiration kwa wasanii kuto kusubiri waandaliwe show, wazitafute hizo, wazifuate ndichi kama ambavyo wamefanya Mabantu na Mitego na wengine. Sasa basi kuna wengine it seems like hawakumuelewa vizuri, wamemponda sana mchizi, wamemkanyagia mno, yani wamemshambulia kusema kweli.
Faza wamemshambulia Faza.
Wamemshambulia father. Sasa nikatamani pia kupata maoni yake ama anazungumza nini na hao ambao wao pengine hawakumuelewa vizuri na wao wameamua kumshambulia kutokana na hii kauli yake.
Akiwemo na Kim.
Yani Kim na wenzake.
Ieleweke hivyo.
Mimi kushambuliwa, nimeshambuliwa mimi maarufu zaidi ya miaka 30 iliyopita. Nishashambuliwa mno. Alafu mimi siwezi kumdogosha Diamond. Yaani mimi kushambuliwa, nimeshambuliwa mimi maarufu zaidi ya miaka 30 iliyopita. Nishashambuliwa mno. Alafu mimi siwezi kumdogosha Diamond. Yaani Diamond mimi ni mshikaji wangu. Yaani katika msanii siwezi kumdogosha ni yeye. Unapotaka kufanya kwenye hivi vitu, unataka kuinspire watu, mention him. Alafu watu wengine wataona oh, kumbe inawezekana. Mimi nafanya kazi ya media, mimi siwezi kumdogosha huyu Kim. Mimi nimemjua juzi tu kwenye media akiwa pamoja na Diamond. Mimi namjua Diamond kabla yeye labda hajamjua. Aache kuamka, kuna vitu vingine mtu unatakiwa uvione, uviache vipite. Sio kila kitu ukikiona utake kukivalia njuga. Hapana. Mimi WCB ni familia pia. Yaani siwezi eti kumdogosha Diamond kwa namna yoyote ile. Na bahati nzuri au mbaya, mimi nikishafanya hizo interview hata waandike nini mimi sisomi. Hata hapo ameniambia kama, ndio maana nimeshangaa. Kima na namba yangu angeweza kuniambia bwana Soggy pale ulikosea. Alafu mimi nikamwambia nini ambacho ilikuwa inaimaanisha. Jamani, Diamond au msanii yoyote anatajwa Mama Samia kwa ubaya itakuwa ni Diamond jamani. Hawa watu ni binadamu kama sisi, wanakufa kama sisi, wanakula kama sisi, hata sisi tumewahi kuwa huko kwenye top kabisa. Kwa hiyo tusijipe umungu mtu kwamba huwezi ukatajwa, hapana. Mbona wasanii wenyewe unakuta tunajadili nao vitu vingi tu pembeni vizuri tu. Kwa nini wapambe wao watake kuleta hizi mambo? Kwa watu wa uchune, yani sio kwamba eti mtu akiguswa basi mtu unamchukia, hapana. Mimi siwezi kumchukia Diamond hata iweje. Ni mwanangu mno na nampenda kuliko ambavyo yeye mwenyewe anadhani. Ilikuwa inaimaanisha jamani, Diamond au msanii yoyote anatajwa Mama Samia kwa ubaya itakuwa ni Diamond jamani. Hawa watu ni binadamu kama sisi, wanakufa kama sisi, wanakula kama sisi, hata sisi tumewahi kuwa huko kwenye top kabisa. Kwa hiyo tusijipe umungu mtu kwamba huwezi ukatajwa hapa. Diamond au msanii yoyote anatajwa Mama Samia kwa ubaya itakuwa ni Diamond jamani. Hawa watu ni binadamu kama sisi, wanakufa kama sisi, wanakula kama sisi, Hata sisi tumewahi kuwa huko kwenye top kabisa. Kwa hiyo tusijipe umungu mtu kwamba huwezi ukatajwa, hapana. Mbona wasanii wenyewe unakuta tunajadili nao vitu vingi tu pembeni vizuri tu. Kwa nini wapambe wao hawataki kuleta hizi mambo? Kwa watu wa uchune, yani sio kwamba eti mtu akiguswa basi mtu unamchukia, hapana. Mimi siwezi kumchukia Diamond hata iweje. Ni mwanangu mno na nampenda kuliko ambavyo yeye mwenyewe anadhani.
Hivi ukimtoa Diamond ni wasanii wangapi ambao wamewahi kuwa top alipo yeye pale?
Katika nyakati zao Nature, Juma Nature katika wakati wake, Mr Blue wakati anatoka katika wakati wake, MB Dogg wa Latifa wakati anatoka katika wakati wake, listi ni ndefu sana.
Juma Nature, mwingine Mr. Blue, MB Doggy Doggy Master. Kwa list ni ndefu kumbe. Ambao wamekaa top pale wapo.
Chila, Matonya, Soggy Doggy unajua anachokizungumza Sogi mimi kimenishtua kidogo kwa sababu tunazungumzia na viriga viriga pande zote bale mina kutesa 96. Moja kati ya hit kubwa sana katika nyakati hizo kwenye nchi hii 96. Sogi ilifika hatua watangazaji walikuwa wakitaka kumfanyia interview wanaenda kuomba shule. Anasoma. Alikuwa ni mkubwa katika level hiyo, mwanafunzi anafuatwa shuleni kuhojiwa kuhusu muziki na alikuwa anafaulu. Alikuwa na kichwa kizuri sana anko. Kwa hiyo kuna nyakati zinabadilika, watu kwa sababu hawaongei wanaanza kusahau. Anazungumza mtu ambaye ukienda kuitazama documentary ya muziki wa Bongo Flava kafatwa shule kuhojiwa. Na ni star mkubwa kipindi hicho, way back kabla ya Professor J.
Okay.
Sogi ni star mkubwa kabla ya Professor J. So hata mapinduzi ya 99 yamekuja wakati Sogi ameshatoa mikwaju mingi sana imehiti.
Sogi anasema kwamba Diamond naye ni binadamu. Naye ni mtu kama watu wengine tu ya naye.
Na ni msanii kama wasanii wengine vile vile.
Na ni msanii kama wasanii wengine. Kwa hiyo akitajwa sio kwamba labda
Anataka kumdogosha, hapana.
kwa sababu yeye ni mwanae pia. Kuna maneto anasema anaitwa Geoffrey Musimu. Rayvanny ndio msanii namba 1 Tanzania anayepeperusha bendera ya Tanzania na asiyependa kelele za mitandaoni.
Oho.
Jamaa anasema Soggy Doggy nimemuelewa sana. Hata kama una D moja unamuelewa tu. Wasanii muache kiburi, majukwaa makubwa mtasubiri sana. Twenzetu chaka tuchaka, hela zipo. Mgata kutoka pande za Ipogoro Iringa Town anasema huyo Sogi aende kwenye hizo digital platform achukue namba zinazosoma kila nchi, alafu apige hesabu ndo aongee. Kimkiando alichosema ni kweli. Mfano maneno ya wachambuzi kuhusu show ya Diamond, wasanii wengine wajifunze. Tukamuona Bwana Konde anafanya show standard, hiyo ni pressure ya Diamond kwa ukubwa wake. Sogi angetolea mfano wasanii wengine wote waliobaki, ila sio Diamond. Naitwa Dula, niko Florida Arusha. Tatizo sio kumtaja Diamond, ila umemtaja kwa sababu gani? Huyo Sogi anatafuta trend tu, amna cha maana hapo. Nisome kama Dula, niko Florida Arusha. Mwanetu anasema nilichogundua Soggy Doggy ana chuki binafsi na Chibu.
Yeah, wamefika huko vijana.
Lakini anasema ana chuki na ni
Jamaa
Of course, yes.
mwanae big time.
anasema Kali Mbwembwe Tanga Kwanje twa enjoy sana Planet Bongo noma sana. Anasema kutoka pande za Kahama oi Rich Msafi na Februari na JL Junior, kwa namna moja ama nyingine nimegundua ya kwamba sanaa ya sasa hivi nyinyi ndio mnaiendesha, ndio maana watu wanapata sehemu pia kuja kutolea machungu hapa.
Kwa tunaenda kama watu wa kuacha watu watoe ya moyoni.
Big time. Nehemia William kutoka Dom City anasema 10 alasiri ngoma ya Malofit Nyange Daina, mafungu ya nyanya, one my favorite song. Napenda sana DJ Sama kavipi ya gonge hiyo ngoma itakuwa mafungu ya nyanya, si ndivyo? Anasema ni aje ni aje hapo, habari za hapo studio pande za Bukoba. Jamani tunawapata bila wasiwasi kweli, sauti ziko juu sana, nawapenda big time. Mimi ni Kevin kutoka pande za Mbezi Msigani, nampongeza sana Soggy Doggy ameonyesha ukubwa.
Mkubwa anawakumbusha vijana, anapongezwa. Asante.
Jamaa anasemaje? Soggy Doggy yuko sahihi sana, aache kuwagwaya watu watu wanakufa kama sisi. Zakayo kutoka Kilave kutoka Iringa. Hey, Kilave kama nawajua wakina Kilave hawa.
Kama ni Iringa lazima utakuwa unamjua.
Kina Kilave hawa nawajua. Na ujua ubini by the way, simjui bwana Kilave huyo.
Familia.
Shaibu Makosela anasema kutoka Iringa Town, jamani wabongo mnatuchosha, Sogi mumwache. Watoto wa Iringa wameamua kusimamia juga hili jambo.
Mzee anapambaniwa na vijana.
Uzuri Sogi Iringa kwao pia ujue. Ndio maana watu wa Iringa pia wamevalia wameinua mapanga.
Oh.
Kwamba mzee wetu kweli anaibika tupo vijana wake.
Watatu wa mwisho anasema kaka Richi, mwambie JR aweke ngoma zake zote YouTube nazitaka by Dino Songa, niko Mwanza. Kumbe una vibao she.
Kuna siku hapa na mimi nitavurugwa. Ngoja wanao naona wananitafuta tafuta. Kuna siku.
Sidi anasema naitwa Jackie kutoka Bunju. Diamond tumuache, yupo kwenye nafasi yake, acheni azungumziwe. Anasema Msafie ni aje, piga ngoma ya Diamond utanipenda. Naona Diamond sasa ameweza kutuma jeshi sasa. Juma Balo hapa niko Muweza, mimi langu sikio kwenye redio bana, pigeni ngoma washikaji zangu nawapenda sana Planet Bongo. Anasema Patrick Oi Rich Msafi, Planet Bongo nimegundua ni kituo cha kutoa yaliyo moyoni. Patrick bwana anasema natoka 97.7 tuko pamoja mpaka tamati. Naitwa Kijo wawili wa mwisho. Anasema Rich star mkubwa anayekuja kwa ukubwa, mwanangu Mario, dua nyingi sana kwake. Mgata kutoka pande za Ipogoro anasema hapo Planet Bongo sauti ipo juu sana kutoka pande za Iringa. Bana Iringa mbona kama imekuwa noma sana leo. ZB kutoka Singida, Msafi maji ameloana. Februari binti Mali, msalimie JR Junior hapo. Kama vipi, pigeni ngoma ya Disaster yoyote ambayo mtaipenda, nakubali mshikaji wangu. Wa mwisho kwa sasa anasema anaitwa Kalongo Aisonga wa Kishiri Mwanza. Je, binti Febi ameolewa?
Hilo ni jibu, ni swali jepesi ambalo linahitaji jibu tu.
Hapana, bado sijaolewa.
Hujaolewa? Bado upo sokoni.
Ng'ombe ngapi? Mwanzo unajua hatuongei, hatuna maneno mengi, tunatanguliza mo. Mo inakuja front.
Huyo aende Green City akaulizie kama ni maparachichi na ndizi atajibiwa.
Huyu jamaa anasema oya, kwani kwenye Tip Top yule anayesemaga wewe wewe ni nani? Yule si ndo Deso mwenyewe?
Sina deso huyo.
Kuna jamaa anaitwa Abu, ni Abu hii huku YouTube anasema Soggy Doggy ameongea fact bana, ni kweli walikuwepo wengi wakapita.
Mbona tumekubali? Hilo tumelikubali.
Walikuwepo wengi wakapita, eh?
Tumelikubali hilo.
Safi. Freddy Boy 360 anasema ila nyie afu kacheka. Kwani mmemfanyaje Freddy Boy? Kuna kitu mmemfanya.
Sijui.
Lakini Alonebo anasema yuko Kigamboni. Oi, Vibe Studio ni noma sana. Hizi nazicheki kwenye YouTube channel yetu. Unaweza pia nayo kaingia ukaandika. Cloud Venus anasema hiyo ngoma inaitwaje? Of course ni ya kwanza ile. Inaitwaje ile Rich?
Ipi? Ya kwanza ipi?
Tulofungulia show
Enda goma la Manzese.
Goma la Manzese. Fred Boy, of course Goma la welcome kwenye hili connection la PB on air time hii hapa.
Yes sir.
Big shout out to you boy. Endelea kukaa hapo.
Bana, by the way.